Habari gani mwanafamilia ya Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtero kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on leo kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Sasa breaking news ya muda huu ambayo inasikitisha kwa kweli kwa asilimia kubwa ya walio wengi ni pamoja na mmiliki wa mabasi ya Sauli Solomoni Sauli amefariki dunia majira ya saa 12:30 alfajiri ya leo Agosti 4, 2024 katika ajali ya gari iliyotokea eneo la Miwaleni wilayani ya Mlandizi mkoani Pwani. Taarifa inaeleza kuwa gari hilo lilipata hitilafu ya kiufundi na liligonga gari aina ya Jeep lililokuwa na mmiliki wa kampuni ya Sauli, ambapo liligonga gari jingine aina ya Howo la kubebea kokoto. Kamanda wa polisi mkoa wa Pwani Pius Lutumo amethibitisha kutokea kwa ajali hiyo na mwili wa marehemu umehifadhiwa kwenye chumba cha maiti kituo cha afya Mlandizi ndipo ambapo umeweza kuhifadhiwa. Walio wengi pia wakaendelea kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kimekuwa kikiendelea mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na ajali nyingi ambazo zimekuwa zikiendelea muda huu, lakini pia watu wengi wameonekana kwamba wanashindwa kuelewa ni kwa nini hivi sasa zimekuwa ajali zikitokea mara kwa mara. Mtu wa kwanza sema huu mzinga sio poa, mwingine sema RIP ndugu yetu, mwingine akasema kwamba da hise inaumiza sana, mwingine sema inna lillahi inna ilaihi rajiun, mwingine sema da mtoto wa miaka 4 kapona, Mungu atukuzwe milele. Mwingine anasema matajiri tafuteni madereva, tupo ndani tumekaa tu hatuna kazi, tuna muda tunafika, unapaswa kuwa na dereva hata kama ajali haina kinga. Mwingine anasema wilaya ya Mlandizi kuna ajali gani huko ambako imetokea? Mwingine anasema Mwamba wa Chunya, tunashukuru kwa maisha yako duniani, tumefurahi kuthubutu kwako. Mwingine anasema mwacha aende, wote ni njia moja, Mungu akuweke mahala pema peponi. Mwingine anasema kila posti na inaniumiza sana. Mwingine anasema du, Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi na ampe kauli thabiti. Mwingine anasema nikiwaza kifo naona hela zangu natafuta, bora nife ni kila chipsi tu. Mwingine anasema huyo aliyekaa kwenye basi sio Sauli bana, yule dereva Sauli mwenyewe alibakizwa funguo hapo. Mwingine akasema kwamba da inaumiza kweli kweli. Mwingine anasema haya mafuso yana malori bwana. Mwingine anasema da kwa kweli bosi wetu ameweza kufariki. Mwingine anasema sijui kwa nini huu msiba nimeumia sana hivi. Mwingine anasema da Mungu akutangulie wewe champion wetu. Mwingine anasema kwamba mabasi ya Sauli sasa hivi kwani hayafanyi kazi. Mwingine anasema hii inaumiza kweli kweli mara baada ya kuonekana kwamba kumekuwa na hiki ambacho kimekuwa kikiendelea huko mitandaoni, kumetapakaa na ajali hii ambayo imekuwa ikionekana kwamba kila mtu anaona ni kwa namna gani imeweza kutokea. Sasa maoni yamezidi kuwa mengi sana na mambo yamekuwa mengi sana. Sasa katika gari hiyo marehemu alikuwa na watoto wake wenye umri wa miaka 4 ambaye amepata majeraha madogo na makubwa, na kwamba mwili wa marehemu umehifadhiwa katika kituo hicho. Walio wengi wameendelea kutoa maoni yao na kutoa suggestion kuhusiana na hiki ambacho kimekuwa kwenye upande wa masuala ya ajali ambazo zimekuwa zikiendelea. Na ikumbuke kwamba kumekuwa na ajali ambazo zinaendelea huku walio wengi wakionekana kwamba kumekuwa kuna changamoto ya hitilafu za baadhi ya watu ambao wamekuwa wakiendelea. Sasa kupitia hiyo pia kuna ajali nyingine ambayo imetokea hii leo. Ni jumla ya abiria 45 waliokuwa wanasafiri na basi la kampuni ya Bunzari Mtoto Safaris wamenusurika kifo baada ya gari hilo kupinduka eneo la Buhongwa wilaya ya Nyamagana mkoani Mwanza. Ajali ya basi hilo ilitokea stendi ya mabasi Nyegezi jijini hapo kwenda Maswa mkoani Shinyanga. Inatokea leo Jumapili Agosti 4, 2024 majira ya saa 6:30 mchana. Akizungumza na Mwananchi Digital, kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza Wilbrod Mutafungwa amesema maofisa wa polisi tayari wamefika eneo la tukio. Ni kweli na taarifa ya ajali hiyo kutokea na watu wangu wako eneo la tukio. Nitatoa taarifa mara tu watakapokuwa wamenipatia ripoti ya uchunguzi uliofanyika. Kwa hiyo unaweza kunirudisha baadaye nikupe taarifa kamili. Mwananchi ilifika eneo la tukio na kushuhudia mkuu wa jeshi la polisi wilaya ya Nyamagana Virginia Sodoka akiwa na maofisa wa polisi wakishirikiana na baadhi ya wananchi kulinasua basi hilo kwenye korongo la barabara lililodondokea. Jitihada za kulinusuru basi hilo zinadumu kwa dakika zisizozidi 20 na likafanikiwa. Sasa walio wengi pia wameendelea kutoa na kuendelea kuchakata kuhusiana hizi ajali ambazo zimekuwa zikipitia zikitokea mara kwa mara, hususan kwa mwaka 2024 kumekuwa na ajali nyingi sana ambazo zimekuwa zikitokea, hususan kwenye baadhi tu ya maeneo ambayo watu wengi wamekuwa wakitoa maoni yao kuhusiana na ajali hizi ambazo kila mmoja anatamani kuweza kuona serikali inaweza kufikia hatua na kuweza kuangalia ni kwa namna gani wanaweza kudhibiti haya majanga ya ajali ambayo yamekuwa yakiendelea kutokea kwenye baadhi ya maeneo, lakini pia hata kwenye serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambapo Rais Samia Suluhu Hassan anahitaji kuweza kupigia hatua zaidi. Na ikumbuke kwamba miezi kadhaa iliyopita kulikuwa na ajali nyingine ambayo iliweza kutokea kule upande wa Arusha kule ambako mapadri wawili pia waliweza kupoteza maisha kwa kupitia ajali za barabarani ambazo zilikuwa zimetokea. Lakini kwa Arusha imekuwa ni moja kati ya sehemu ambazo imekuwa ajali inatokea mara kwa mara, hususan kwenye baadhi ya maeneo ambayo yamekuwa ni hatarishi kweli kweli. Lakini kwenye jiji la Mbeya pale napo pia imekuwa ajali zikitokea mara kwa mara, huku eneo kama la Mbembela, lakini pia eneo kama la Mlima wa Nyoka yamekuwa ni maeneo ambayo yamekuwa ni hatarishi kwa ajali kwa hivi sasa. Lakini moja kati ya eneo ambalo limekuwa hatarishi pale Mbeya, hilo Mbembela, ambapo moja kati ya basi ambalo lilikuwa linatoka Tunduma na lori ambalo lilikuwa linatoka barabara linapita ya Tanzam kuweza kufeli breki na kupelekea vifo vikafikia vya watu zaidi ya watu 17 ambao walifariki katika ajali hiyo, huku dereva bodaboda pamoja na guta mmoja akiwa ameweza kupoteza maisha, na basi hilo likiwa inaonekana ni mali ya kampuni, ni mali ya kanisa ambalo lilikuwa linamilikiwa. Kwa hiyo watu wengi wakawa wameendelea kutoa maoni yao na kuandika kile ambacho kimekuwa kikiendelea. Lakini sehemu nyingine ambazo zimekuwa zikileta utata ni pamoja na kule Morogoro ambapo pia iliweza kutokea moja kati ya ajali ambayo ilikuwa inaendelea pia kusambaa kupitia kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na kile ambacho kilikuwa kinaendelea kule. Lakini sehemu nyingine ni pamoja na kule Tunduma pia ajali iliyotokea kule na ikaweza kuhatarisha maisha ya watu. Lakini kwa mkoa wa Mwanza pia ajali imewahi kutokea mwaka 2024 ambapo idadi ndogo sana ya watu ambao waliweza kufariki dunia. Lakini kwa upande wa Arusha ndipo ambapo matukio ya ajali yamekuwa ni mengi kweli kweli na yamekuwa yakipelekea kuonekana kwamba kumekuwa na changamoto kubwa kwa upande ule. Lakini mkuu wa mkoa kule wa Arusha alikuwa anazungumzia kuhusiana na kile ambacho wanahitaji kuweza kuyadhibiti haya matukio yote ambayo ni ya ajali yaliyokuwa yanaendelea kutokea katika mkoa huo. Mimi naitwa Ezekia Mtewere kutokea Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment na kutana notification on leo kwanza kupata habari zetu pindi tuwekapo. Asante na nikutakia wakati mwema.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.